Rais, kwanza nafikiri unahitaji uwe upendi vitu vitamu, kwa sababu eti tubandike maharage alafu nyuma tu huko kuna mbuga, kuna mbuni, tausi. Wakwe wamekuja uwapikie mboga za majani, kuna twiga. Mama Eliud lazima atasema we wachinjie wakina Kayemba twiga hiyo mwana. Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, shikamoo mama. Viongozi wote itifaki imezingatiwa. Sisi wengine mama tumeamua kuhamasisha mambo ya nishati safi kwa kuvaa tu nguo kama mitungi ya gesi. Sasa wakati mwingine ndo huu unakuja unakuta umefanana na carpet. Mama, mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ujasiri, kwa sababu nilikuwa nasikia tu kwamba Ikulu kule unakaa na wanyama. Unajua kukaa na, yani kuletewa mbuga nyumbani kwa kweli ni kitu ambacho kinatisha. Ila mimi nasemaga kama mamangu, mimi ni Mnyakyusa. Mama angekuwa rais, nasemaga kabisa mama kazi nyingi angekuwa ananituma mimi. Yaani hapa unatoka umefanya kazi umechoka, kesho unaamka tena kwenye ziara nyingine. Yaani Mama Eliud atoke kuzindua daraja, arudi alale, umuamshe, ni ugomvi ambao hauishagi. Na uraisi kwanza nafikiri unahitaji uwe upendi vitu vitamu, kwa sababu eti tubandike maharage alafu nyuma tu huko kuna mbuga, kuna mbuni, tausi. Wakwe wamekuja uwapikie mboga za majani, kuna twiga. Mama Eliud lazima atasema we wachinjie wakina Kayemba twiga hiyo mwana. Mimi napongeza sana waandishi wa habari. Kazi mnayofanya ni ngumu, ni ngumu sana. Tumeona hapa kila sekta mshindi alikuwa anapewa na sekta husika zawadi. Yule ndugu yangu wa maji watu wote tulikaa kule tusema wasipompa jaba huyu wanampa simtengi. Kwa kuna sehemu unaweza ukawa unafanya kazi ila siku wakitaka kukupongeza kukupa zawadi ni hatari. Hivi umeashumu mtu wa idara ya nyuki ikatokea ameshinda leo wakamletea mzinga hapa, alafu kwa upendeleo wanasema tutampa mizinga 8 aende nayo nyumbani kwake. Na sisi kama vijana tunapata taarifa nyingi sana kupitia vyombo vya habari, vinatusaidia sana. Lakini mikoani, yani mzazi anatuamini sisi ambao tuko Dar kuliko hata chombo cha habari. Miradi hayo anaweza akaposti kabisa kwamba hali ya hewa kesho mvua itanyesha. Mama Eliud ananipigia, mwanangu, eti baba ni kweli itanyesha? Wanaamini ukiwa Dar una taarifa zote kamili. Kwa sisi wengine makabila yetu kuwa Dar ni kutoboa, yani umefanikiwa, na ukiumwa wa Dar ndo wanachanganyikiwa zaidi. Nilikuwa nimekaa pale nyuma naangalia kila mtu anayekuja anakabidhiwa zawadi yake. Akaja yule mama ambaye sasa hivi dakika zilizopita ameahidiwa kwenda Marekani. Mama, mimi nasema hiyo ya Marekani ndio ungeanza nayo mama. Asanteni sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Asante sana. Hao walikuwa Tausi Band kutoka visiwani Zanzibar, na huu ndo muungano wetu. Mimi ni mchekeshaji natoka Ukerewe. Wale natoka Ukerewe, nipo na mamangu Gertrude Mongella pale. Sisi ukiachana na kwamba ni magenius watu wa Ukerewe, tunasifika kwa uchawi. Tupo vizuri sana hiyo engo. Na huu mwaka tunaujua. Kwa hiyo mheshimiwa, ukihitaji huduma yangu Oktoba pale sina iana. Tunaongea vizuri kabisa. Sisi wa Afrika bwana lazima turudi nyumbani. Mizizi ikae vizuri. Na mimi sihitaji cheo kikubwa. Ni hapa tu Ikulu pale nazunguka zunguka nini. Nilisha hata tausi wale. Mlisha tausi wa taifa. Ila cheo kipigwe nakshi nakshi kidogo. Afisa chakula cha tausi Tanzania.
Kifupi achatata. Safi kabisa, na chapwa V8, chapwa dereva mlinzi, nimemaliza. Plate number pale mbele naandika UT. Watu wakiuliza usalama wa taifa, hapana, usalama wa Tausi. Safi kabisa. Kwa hiyo tukirekebisha mambo haina shida, haina shida. Lakini mimi nashukuru Mungu, utaifa wetu, uraia wetu haupimwi kwa kujua wimbo wa taifa vizuri. Ase tulikuwa tunaimba wimbo wa taifa pale, nimekaa na mzee mmoja na miaka 70 na kitu hivi. Wengi hatujui wimbo wa taifa. Yaani Mungu anabariki Afrika, yule mzee anabariki Tanzania. Tunabariki Tanzania, yeye mzee anabariki Afrika. Alafu na 70 na kitu, yani mkubwa kuliko Uhuru. Ilibidi ajue hii nyimbo kwa kweli. Safi sana. Wakati napata taarifa nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna mwanangu akaniambia, mwanangu hii show kamia. Piga vizuri. Nikasema safi. Hiyo sasa sherehe kama hizi, hafla za kiserikali hizi, unajipanga vizuri, umeingia kidogo unasikia asante Harmonize, Diamond jiandae, inatosha, twende na muda. Kwa hiyo nikasema Mungu aniongoze. Asante sana. Sekta ya habari kiukweli, tuwapongeze, makofi kwanza. Tuwapongeze, kazi ni kubwa, ingawa kuna muda wanapitia mengi, lakini kazi ni nzuri. Kuna muda mtu anatangaza habari, mitambo inagoma. Na wanaanzaga vizuri kabisa. Makofi. Makofi kwa mama yangu Gertrude Mongella. Wa nyumbani kabisa. Wa nyumbani kabisa. I say. Wacha mawe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Hapo ana ulinzi wa watu kama 50 hivi kwa ajili yake tu. Kule nyumbani Ukerewe. Safi kabisa. Yupo vizuri, nashukuru sana. Barikiwe sana. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapitia mengi. Kuna muda anatangaza habari, mitambo inagoma. Wanaanzaga vizuri kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa wananchi wa Muheza kulinda miundombinu ya maji wasaidie wao na vizazi vyao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanapitia mengi kiukweli. Wanapitia mengi, tuwapongeze sana. Halafu hii kazi ya utangazaji, uandishi wa habari mimi siwezi binafsi kwa sababu inabidi umaintain professionalism yako. Ukipewa habari inabidi usikilize kwa makini. Kama inachekesha usicheke, usilie pia, kaa katikati. Mimi nisingeweza. Unasafiri unaenda mikoani huko Mwanza, Arusha kumhoji mtu. Mtu unamhoji anakuambia ameshawahi kumuona Yesu live. Na inabidi usicheke. Anakuambia Yesu akija anapanda gari lake na anafunga na mkanda kwa ajili ya usalama. Kweli? I say professionalism. Safi kabisa. Na sisi comedians tuna advantage kwamba material yanatoka kichwani kwangu yani. Yaani naandika na yapeleka. Media kuna source moja alafu wote mnaenda pale pale. Mshindi ni yule mwenye headline nzuri. Kwa mfano mimi hapa wataandika labda Leonardo atumbuiza mbele ya rais. Mwingine ataandika Leonardo aperform Kalam Awards. Mwingine anakuja anaandika Leonardo uso kwa uso na Samia. Wewe utaenda wapi unadhani? Maana watauliza imekuwaje uso kwa uso? Leonardo si mchekeshaji huyu huyo? Lazima watauliza. Kwa headlines hapo. Competition ipo hapo. Kwa Mheshimiwa Rais nikupongeze kwa kazi kubwa. Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stories za watoto wako sisi. Nikupe umbea tu.
Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo. Maana gym sana. Wamefungua gym nyumbani sasa hivi kwa ajili yao wote wawili. Sawa tumeambiwa tubebe Grammy ila sidhani kama ni nzito kiasi hicho kiukweli. Asante sana, asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.